Nataka nikupatie sasa nafasi msikilizaji uulize Senator Mwaruma maswali. Kumbuka baada ya maswali yako nitarudi tena tuangazie maswala ya chama cha ODM na vile vile tuangazie maswala mengine ya broad base ambayo Senator yuko ndani. Msikilizaji, nambari yetu ya mawasiliano, uko na swali gani kwa Senator? 0113719439 ni SMS namba, kisha kuna simu na WhatsApp 0113770266. Ukija moja kwa moja swali lako alafu inakuwa shwari tena zaidi. Pascal.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mheshimiwa, habari ya leo?
Nzuri sana.
Ni Paskali Wajora kutoka Kigao. Vile umeeleza vizuri sana. Sasa nakuuliza swali moja, haya maswali mawili. La kwanza, wewe women rep na governor, je, mshawahi kuketi mahali pamoja kama macho ya Taita mkapanga vile ilivyo? Alafu la pili, je, mshaenda na governor kwa county assembly mka address county assembly yale ambayo mnatakana kufanya? Kwa sababu sasa hapo inaonekana kwamba kuna loophole. Vile ulivyoeleza kuna shida mahali, kwa sababu kiongozi anaongea mahali, huyu anakienda mahali anaongea kivyake, huyu anaongea kivyake. Alafu la tatu, kwa nini watu wote wanamezea mate kiti cha governor? Asante, barikiwa.
Haya, asante sana. Nauliza kwa nini kila mtu anamezea kiti cha gavana. Senator yuko hapa atajibu hilo swali. Sifa, hello.
Halo Sifa, wewe ni Papa Mwa House Combination, niko Mgamboni City.
Yes. Papamo House, karibu sana.
Niko bwana Senator, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Naendelea vizuri na tunaendelea mzuri hapa Mgamboni.
Niko.
Sasa mimi niko na swali tena na maoni.
Okay.
Nimesikia hapa tunalima mafrench sana na nimesikia umetaja na ukataja tena pande ya Kishushe. Okay, wacha Kishushe pande hiyo ya Taveta. Mimi nilikuwa na maoni kidogo kuhusu hii maji iko Chala na Jipe, ambapo zamani niko na historia ya Kishushe ambapo ilikuwa ni main producer ya pamba. Kwa hivyo wakati huo mvua ilikuwa, sijui ni nini inazuia hii maji ya Chala isiweze kufanyiwa utafiti ikafika Kishushe ikafanya irrigation hii njaa Taita ikaisha. Hata French beans zikalimwa pale, mahindi ikalimwa pale, na ikiwezekana hata pamba irudi kama itawezekana.
Okay.
Maana pale mimi nimetembea na mguu wangu, si historia, nimetembea ninaona hiyo maji ni permanent. Hakuna siku nimeona imepungua hata inchi moja, toka Jipe mpaka Chala.
Yes, Mohouse, swali lako. Swali lako.
Haya, wacha nikuje Mzima Spring imelenga Kishushe kabisa. Sijui ni nini inazuia mtu akishushe akose maji hata ya kufanya irrigation iende kukunywa na watu wa Mombasa.
Okay.
Yaani irrigation tu. Asante, ubarikiwe.
Asante sana Mohouse huyu anauliza kuhusiana na maswala ya maji ya Jipe na maji yale mengine kutoka maeneo yale ya Mzima. Seneta yuko hapa, tutasikia anazungumzia vipi. Maxon Hamisi.
Halo, Albert Monyezi.
Yes.
Umeamkaje ndugu yangu?
Salama sana, karibu sana.
Asante bwana Senator Mwaruma, ujambo?
Sijambo Maxon.
Ya. Sasa maswali yangu ni mawili. Nasikia Senator amezungumzia mambo ya maendeleo ndani ya Taita Taveta County. Tangu ugatuzi, maendeleo anasema hayaonekani ndani ya Taita, na hilo nakubaliana nalo. Lakini swali langu ni hili. Ye kama senator tuliyempatia majukumu ya kufuatilia hilo, na akasema kwamba wao, maana tumekuwa tukisikia tangu ugatuzi maseneta wao wanaenda kutafuta pesa wakileta kwa kaunti. Swali langu, je, wanafuatilia kuliko kuja kutuambia hapa kwamba hakuna maendeleo ndani ya Taita, na wanajua wazi zile pesa zinazokuja ni kiasi fulani na kiwango fulani kinatakikana kifanye maendeleo kwa Taita Taveta County.
Okay.
Na swali langu ni kwamba kama kuna audit huwa inafanywa, yeye je, huwa anafuatilia mpaka tunapata hizo pesa ambazo labda zimetumika vibaya, vile anasema kuna ghost worker wanalipwa, ama leo hii Ndio imefikia sasa wanajitokeza kwa vyombo vya habari kutuambia maneno hayo ambayo wanajua kweli maendeleo hayafanyiki na huwa wananyamaza.
Okay.
Leo hii ndo wanakuja kutuambia. Hapo kama mkazi wa Taita Taveta County tunasaidika vipi?
Asante Maxon.
Swali la pili, amezungumzia mambo ya ardhi.
Okay.
Tumeona wakati mwingine akija kwa bunge la county akisema kwamba mambo ya mipaka, governor aliingilia mipaka. Okay, akasema mipaka ni yake, ni kazi ya Senate.
Okay.
Je, mpaka wa Mtito Andei na wa Makina umeenda? Ushuru wetu unapotelea kule ambapo ndo ungefanya madawa ya hospitali na mambo mengine hayo ambayo tunapitia, tunakosa huduma muhimu. Vile yeye mwenyewe ameeleza, nitakubaliana na hizo, lakini jukumu lake ni gani kama mipaka yetu inaenda na ilikuwa imeanza kurudi?
Asante. Asante Maxon.
Wakasema kuna gavana ule aliondoka aliingilia mipaka. Sasa yeye sahihi kama Senate na ni kazi yake, ni nini kinaendelea?
Okay. Asante sana Maxon Hamisi, asante sana Maxon Hamisi vile vile kwa swali lako anauliza kuhusiana na maswala ya mipaka. Kuna jumbe nyingi hapa ambazo zimefika hapa, tutakuwa tunaziangalia kwa muda usio mrefu. Imasa.
My brother,
Yes, my brother.
mimi wacha tu nije nikampongeze senator kwa sababu ya kujitokeza kuja hapo, kuja kuongea na wananchi na kueleza majukumu yake.
Okay. Okay. Ndio.
Lakini pia ningeomba kumwambia ni vizuri pia badala waje labda kwa umati wa watu kuanza kulia kuhusu mashida ambayo inatokea, ni vizuri waje na suluhisho. Kama kweli wamejua kwamba kuna shida mahali fulani, wakija mahali kama pale waje waseme kama mimi kama senator na governor tumekaa na tumeona kwamba kulikuwa na shida mahali fulani na tumetatua, kuliko kuja ili kuanza kupiga mheshimiwa mwingine ili kujitakia credit.
Okay.
Alafu la pili ningeomba pia umoja kama wanasiasa, naomba wawe na umoja wakati ambao anahudumia wananchi, wasiache kupigana wao kwa.
Okay.
Kama juzi upande wa kwetu nimeona wabunge wetu wameanza kwenda kulia, wanalia wanalia, na wao ni wabunge. Sasa kama wao wakilia, sisi kama wananchi tutafanyaje?
Okay.
Kwa hiyo tafadhali waungane kama waheshimiwa, wahudumie watu bana.
Okay.
Asante, nampongeza. Na most of the time anakuja pale, maana vile anavyokuja hapo anaongea na wananchi wa chini.
Ndio. Okay.
Asante.
Asante sana Ima sana, nataka nimpatie sasa nafasi Senator ajibu haya maswali kabla ni kuruhusu vile vile turudi. Frank Lampard, shikilia tu papo hapo na kuona katika simu, endelea kutuma jumbe zako. Senator, tuanze kwa haya maswali Pascal, na mengine ni maoni nafikiri yamekuwa akitolewa. Anazungumzia kuhusiana na kuketi pamoja kama viongozi na kwenda katika kaunti pale.
Asante Albert. Pascal kutoka Kasigau amesema kuna siku gavana, women rep, senator wamekuja na wakaenda assembly kuuliza tuulizane yale ambayo yanatakana kufanywa.
Ndio.
Wakati mtu anatafuta kuongoza ama ugavana, gavana anakubalika kuwa na manifesto.
Ndio.
Anakubalika kuwa na manifesto kwa sababu ako na nguvu za utendakazi na ako na pesa. Yeye maono yake ama vision yake ataitekeleza kwa kuchora vitu viwili.
Ndio.
Ya kwanza ni CIDP ambayo ni miradi na mipango ya maendeleo ya miaka 5 ambao anatakana ahusishe wananchi. Nguvu za uongozi za mwananchi ambazo anagawanyia governor, senator, mbunge na kadhalika.
Ndio.
Kwa hivyo governor akiingia amepatiwa uwezo wa kuandika CIDP ama County Integrated Development Plan ambayo inahusisha mipango ya maendeleo ya miaka 5.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakishachora ile kila mwaka wanahusisha mwananchi tena kutengeneza kitu inaitwa ADP ama Annual Development Plan ambayo ni miradi na mpango ya maendeleo ya mwaka mmoja.
Ndio.
Wakishatengeneza hiyo, wanatengeneza bajeti ya kutekeleza hiyo miradi ya mwaka mmoja ambayo assembly wanaipiga msasa na wanaipitisha kama sheria.
Ndio. Ndio. Okay.
Ni kazi ya governor kutekeleza hiyo. Senator haingilii katika implementation ama kutekeleza maendeleo.
Okay.
Women rep haingilii katika kutekeleza maendeleo.
Ndio.
Hata tukasema mimi women rep na governor tufungiwe kwa room tuketi, kama governor na mawaziri wake hawataki kutekeleza maendeleo, hakuna maendeleo yataonekana. Kwa hivyo mambo ya kusema kwamba tuketi pamoja senator, women rep na governor, Kuulizana ni gani, mambo gani ambayo yanatakana kufanywa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wananchi wenyewe wanajua ni mambo gani yanatakana kufanywa na wataulizwa maoni yao katika CIDP na ADP.
Ndio.
Kuna bwana kutoka Mgamboni, Mwahouse, ameongea kuhusu mambo ya Chala, maji ya Chala, maji ya Jipe.
Mohouse. Ndio. Ndio.
Amesahau maji ya Njoro Kubwa. Kuna maji mengi na Mzima Spring ameongea pia.
Ndio, ndio. Kweli.
Ni maji mengi sana. Kulikuwa na project ilikuwa ifanyike ya Njoro Kubwa water project ambayo ilikuwa ilete maji Mwatate, na ulikuwa ni mradi mzuri sana na mpaka Kasigau, ambao maji yangetoka Njoro Kubwa yaingie Taveta, watu wafanye irrigation, yaingie Mwatate wafanye irrigation.
Ndio.
Na kuna mahali yakitoka Mwatate yalikuwa yanapandishwa kwa mlima, ili ile stima ambayo imetumia kupandisha maji kwa mlima ikiwa inashuka, yana turn turbine, yana turn mashini fulani za kutengeneza stima.
Ndio.
Ile stima inawekwa kwa waya za stima kwa grid, na inalipia, ikiuzwa inalipia ile stima ya kupandisha maji huko juu, na ile maji yakipanda kwa tangi huko juu yanamwagwa kote chini ya mlima na yanafanya irrigation.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa ni mradi mzuri sana, lakini county government yetu ilikataa kusaini mwaka wa 2020, ilikataa kusaini huo mradi na maji hayajatoka pale.
Ndio. Okay.
Maji ya Mzima tumesema angetoka, watu wakishusha wangepata maji ya kufanya irrigation.
Ndio.
Watu wa Mbololo hapa wangepata maji ya kufanya hata irrigation mpaka Marungu.
Ndio.
Lakini huo mradi umesemekana ni ghali na umekuwa cancelled. La kushangaza ni kwamba maji yametolewa kule ndani na ile pipe ya pipeline yakapelekwa mpaka Mombasa.
Ndio.
Na tumepiga kelele mpaka sasa hatujasikizwa.
Ndio.
Lakini pale pale Chala na Jipe kunaweza kuwa na miradi mdogo mdogo ya county government ambao nasema hizi pesa tunazigawanya gawanya kidogo kidogo zisizo na maana, tungepeleka maji huko, pesa huko tukafanya irrigation ya 100 million na watu wakapata maji ya kufanya irrigation.
Ndio. Ndio.
Ni vile hatutaki. Maxon Hamisi ameuliza, je, ile audit report inaonyeshwa pale pesa imetumika vibaya?
Ndio.
Ikionyesha pale pesa imetumika vibaya, tunafanya mapendekezo kwa DCI na EACC wafanye uchunguzi, wakifanya uchunguzi wapeleke kwa DPP.
Ndio.
DPP akiona kuna kesi ya kujibu anapeleka kesi zetu kotini, na hiyo ndio kazi tunafanya.
Ndio.
Mambo ya mipaka,
Ndio.
1963 kuna mipaka ilichorwa kama kule Mtito Andei na Mackinnon Road kuna mipaka ilichorwa, na 1992 ile mipaka wakati wa kupitisha sheria ya mipaka ya county ya district inaitwa District and Provinces Act ya 1992.
Ndio. Ndio.
Mimi bado 1992 ndo namaliza nini? Ndo namaliza form 4.
Ndio.
Sikuwa 1963 sikuwa nimezaliwa wakati mpaka inaenda.
Ndio.
Ile map ya 1992, 1963 na 1992 ndio hiyo inatumika mpaka leo.
Ndio.
Sasa nikiambiwa kwamba mipaka ilienda wakati wangu, sielewi. Na juzi wakati Okiya Omtatah 2020 amepeleka kesi kotini.
Ndio.
Ile kesi aliyopeleka ilikuwa ni ya haki za kibinadamu za kutetea watu wa Mtito Andei na watu wa Mackinnon Road, kwa sababu walikuwa wanaitoa ushuru Taita Taveta na Makueni, Taita Taveta na Kwale upande wa Mackinnon Road.
Ndio. Ndio.
Ile kesi ilienda kotini na NLC wakasema kabla hatujatoa jawabu tunataka survey ifanywe ili ijulikane Mackinnon Road iko wapi.
Ndio. Ndio.
Na walipoangalia walipata Mackinnon Road kimap iko Kwale.
Ndio.
Lakini hiyo ni dhuluma ya kihistoria na lazima tupeleke hilo jambo la dhuluma ya kihistoria kwa NLC, manake ile mlango imefunguliwa.
Ndio.
Itakuwa kuwaje Mackinnon Road Mbele Primary inatoa walimu Taita Taveta? Mimi nikiwa kiongozi wa walimu nilikuwa natafuta kura mpaka Mbele Primary.
Ndio.
Kwa hivyo Mbele Primary iko Taita Taveta na inatoa walimu wapi? Taita Taveta.
Taita Taveta.
Mbele Secondary pia imejengwa na CDF ya Voi. So Mbele ambayo iko Mackinnon Road ni ya Taita Taveta kihistoria.
Ndio.
So kwa sababu hizo facts ziko, inatakana sasa tutumie hii window ya dhuluma za kihistoria, tuende NLC tuambie waturegeshe nini mashamba yetu.
Ndio.
Lakini kusema kwamba niliambia governor asifanye chochote, mimi pia niliambia governor aende kotini.
Ndio.
Ingawaje kwenda kotini. Nilimwambia aende kotini kwa sababu kama gazette notice imetolewa ya kuonyesha jambo fulani, ku cancel gazette notice inahitaji court.
Ndio. Ndio.
Mackinnon Road Town Circle Ni gazetted town circle.
Mhm.
Kuiquash ama kuiondoa lazima watu waende kotini.
Ndio. Mhm.
Mimi sina pesa za nini za kwenda kotini.
Ndio.
Lakini county government katika bajeti yao ukiangalia kuna pesa kwenda wapi? Kotini.
Kotini,
Na nikawaambia waende kotini, wasipoenda kotini ule wakati wangu ukifika nitaenda wapi?
Kotini.
Nitaenda kotini. Masaa amesema ni vizuri nije huku manake nakutana na watu wa chini. Ni kweli. Badala ya kulia watu wanatakana walete nini? Walete suluhu. Mimi haya mambo nimeongea yote na suluhu zinategemea vile pesa inavyotumika.
Ndio. Ndio.
Kila mtu ana bongo yake, kila mtu ana mpango yake. Kama hauna mpango thabiti ya kufanya kazi, sisi wengine ambao tunafanya oversight tunakuwa tunapiga kelele mpaka ile siku tumefanya wapi?
Mhm. Ndio.
Wakati wetu umefika kuingia pale ili tufanye sisi wenyewe.
Ndio.
Kwa sababu nimesema kitu nataka hands on.
Ndio.
Kama wewe si mtu hands on, siwezi kulazimisha saizi kwa hands on.
Ndio.
Mimi nimekuwa mwalimu. Lazima nifundishe mtoto. Nimefunza secondary school na university.
Mhm.
Lazima nifunze mtoto nihakikishe ameelewa. Kama hajaelewa jioni niseme huyu mtoto hakuelewa.
Ndio.
Kesho nitatumia mbinu gani ili aelewe? Na nisome labda kitu mimi ndio sikuelewa vizuri ama nini.
Ndio.
Nisome na nifanye nini? Nimuelekeze mpaka aelewe. Ni kazi yangu hiyo.
Ndio.
Pia kwa ku run county ama governments, kama kitu haijaenda vizuri, fanya utafiti, kwani kwingine wanafanya vipi?
Ndio.
Kwingine mbona wanajenga mahospitali?
Ndio.
Kwingine mbona kilimo kinanawiri? Kwingine mbona wameweza mitambo ya kusaga nini juice, ya kutengeneza juice, walifanya fanyaje?
Ndio.
Unaona sasa?
Mhm.
So hili si mimi naweza fanya kama sina hiyo sehemu.
Ndio.
Sehemu yangu ni ya kupiga kelele na kuhakikisha kwamba county yangu imepata pesa.
Right.
Hiyo pesa inatumika na nani? Na governor na MCAs.
Okay.
Na Maxon akisema kwamba kwani mimi kama kuna maendeleo nimefanya nini? Mimi si mtu wa kufanya maendeleo. Leo nimesema huu mwaka nimeongezea milioni 700. Si mimi ninaitumia. I don't sign checks.
Ndio.
Si sign kitu. Sifanyi CADP, sifanyi ADP, sifanyi budget.
Ndio.
So nikilaumiwa nalaumiwa bure. Nataka watu wanipime ile siku nimeingia ugavana ndo wanipime.
Mheshimiwa Senator, umezungumzia kuhusiana na masuala ya maendeleo na hapo awali ulisema kuhusiana na mambo kwamba Senator mambo ya maendeleo si mambo yake. Lakini kuna upande wa elimu vile vile umeingilia kati, maanake kuna wanafunzi ambao wamekuwa wakifundisha vile vile, na hivi karibuni kuna chuo ambacho unajenga hapa. Labda hii unafanya kama binafsi ama ni hela ya senator hii?
Hii ni hela yangu mwenyewe.
Ndio.
Na nimeweza kusomesha watoto tangu zamani.
Mhm.
Nakumbuka nikiwa huko Shimbo Secondary, hapo ndo nimezaliwa nyumbani.
Ndio.
Nilikuwa na watoto zaidi ya 7 kwetu nyumbani.
Ndio.
Na walipia fees kwa sababu nikiangalia ni mtoto ako bright darasani na anashindwa, anafukuzwa kila wakati.
Ndio.
Mimi namuita namwambia njoo kae nyumbani kwetu.
Ndio.
Uzuri nilikuwa na mama mzuri, mamangu mzazi marehemu, Mungu arehemu roho yake, alikuwa ananikubalia na walisha na nawalipia fee.
Ndio. Mhm.
Na nilipokuwa mwalimu bado nimechangia watoto zaidi ya 27 kwenda universities.
Ndio. Mhm.
Nikasema nikiingia Senate nitakuwa na support wanafunzi kwenda college.
Ndio.
Watu wengi walinikashifu wakaniambia utatoa pesa wapi? Nikamwambia mimi bongo yangu iko sawa na pia nimejiweka chini sana.
Ndio.
Naweza tembea na basi ili ni save pesa ya mileage ya kusafiri. Mimi natumia tu basi. Natembea hivi na napata nini?
Ndio.
Na save pesa yangu ya kufanya nini?
Mhm.
Kusomesha watoto.
Mhm.
Na saizi watoto wangu nilikuwa na memorandum of agreement na Vihiga, St.
Ndio.
Joseph Teachers College Vihiga, ambao walikuwa wanasomeshea watoto wangu ile siku nimepata pesa wanalipa. Lakini nimesema sasa nimekuwa si nijenge college yangu mwenyewe.
Ndio.
So nimeanza madarasa yamekuwa tayari.
Mhm. Ndio.
Saizi natafuta pesa na development partner banks nijenge hostels.
Mhm.
At least by next year mwezi wa 8 nitakuwa nimeingiza watoto wa Taita Taveta 100 ambao nitawasaidia wasomee walimu wa P1 na ECDE diploma, not P1 but primary teachers na ECDE.
Katika hiyo. Ndio. Ndio. Mhm.
Na pia wale ambao walikuwa na P1 ambao wako primary schools wanafundisha pia nawasaidia wafanye nini?
Ndio.
Wa upgrade.
Mhm.
Wale wako ECDE ambao wako na certificate ni upgrade wapate nini? Wapate certificate zao, wapate diploma.
Ndio.
Na pia wale wako na diploma za ECDE pia niwasaidie, tuko na memorandum of agreement na Taita Taveta University ili wafanye degree zao wapi?
Mhm. Ndio.
Wakitoka Voi nyumbani waende wasome kama ni weekends ama holidays, wote wapate nini? Wapate degree zao.
Ndio.
Na niko na memorandum of agreement na Taita Taveta University.
Ndio.
Wale ambao wanajua pale ile university ilitoka ilikuwa iwe P1 Teachers College, then serikali ika freeze ku register P1 colleges Na mimi nilikuwa kiongozi wa walimu.
Ndio. Ndio.
Tukang'ang'ana sana iwe either KMTC ama hiyo university. Tulisukumana, mimi nilikuwa nataka university, maana tulikuwa na university Taita Taveta.
Ndio.
Na uzuri tukapata university. Sasa watoto wangu ambao na support nawaambia kama unataka nikusupport university, enda Taita Taveta University.
Ndio.
Kwa sababu moja, kuna watu wamewekeza pale, wamejenga majengo mengi sana.
Ndio.
Tukiacha ile university ikianguka, yale majengo yote yatakuwa magofu.
Ndio.
Ya pili, kuna watu wanauza kabeji, wanauza mahindi. Kuna watoto wakijaa pale ndani waje Voi.
Ndio.
Kila mtu mmoja akitumia kama wako 1000, wakitumia 100 100 kwa siku.
Ndio.
Ni shilingi ngapi imeingia Voi?
Pesa nyingi.
Wakitumia 1000 moja weekend, ni shilingi ngapi imeingia Voi ya help na nini na nini na kununua vitu.
Ndio.
So uchumi wetu tutaujenga tukiwa na ile college.
Ndio.
Lazima tuisupport na Taita Taveta National Polytechnic, lazima tuisupport. Ile college yangu najenga pia lazima tuisupport, tuwe na watoto nje waje wasomee huku ili uchumi wetu wa Voi ufanye nini?
Ndio.
Ubadilike.
Ndio.
Na pia ukibadilika, wale watu ambao wanauza mboga kutoka Wundanyi, kutoka Taveta, ndizi, kutoka ni kila mahali, wakileta bidhaa zao hapa, mayai na nini, yatapata wateja wa kununua.
Alright.
That's how to build an economy.
Okay.
And one thing I have to say, kuna tofauti ya mimi kurun football tournaments, that's why I don't see a lot of value in them. But nikisomesha mwalimu mmoja naanze kupata mshahara wake labda wa 30,000, atajenga nyumba.
Ndio.
Yule mtu wa mchanga, yule mason, yule seremala, yule mama pima wa kuuza chapati na mandondo, wakati kuna construction inaendelea, atapata kazi.
Ndio. Ndio.
Yule mtu wa bar, yule mtu wa hoteli, wote watapata nini?
Ndio.
Biashara.
Kweli.
Na mtu wa duka, mtu wa bodaboda, kila mtu anapata biashara. So ile circular flow of income inakuwa nyingi kwa mtu mmoja ambaye amesomeshwa na amepata kazi.
Ndio.
Je, watu 1000? Na je, kama sisi sote tungeamua kama viongozi tuhakikishe kwamba watoto wetu wanafanya nini? Wanasoma na wapate employment hapa hapa Taita Taveta, ni pesa ngapi tungetengeneza in terms of gross county product?
Ndio.
Yeah.
Asante sana seneta, nataka kabla niruhusu vile vile wasikilizaji waendelee kuuliza maswali yao, nataka tuangazie maswala ya chama cha ODM. Na hivi majuzi tumeona mmefanya uchaguzi wa ODM na ukachaguliwa kama mwenyekiti wa chama cha ODM katika kaunti ya Taita Taveta, lakini kumeibuka makundi mawili katika mrengo wa ODM. Labda ni nini kinaendelea katika chama cha ODM, Mheshimiwa Senator?
Actually hakuna makundi mawili. Ni watu wachache ambao wanajifanya wao ndio ODM. Na tulifanya uchaguzi vizuri wa mashinani.
Ndio.
Tulipofanya uchaguzi wa mashinani ikaonekana ni kama kuna mirengo. Sasa ilivyoenda huko juu, wale watu ambao wanajifanya kwamba wao ndio ODM zaidi, wakafuata baba kule wakaongea na yeye.
Ndio.
Baba akasema anapenda Taita Taveta sana. Na najua huku Taita Taveta hupata kura nyingi sana. So ni vizuri turudi tufanye nini? Tuanze uchaguzi tena.
Ndio.
Tukaanza uchaguzi mashinani. Na ukapanda vizuri. Mimi nikawa nimejiweka kando kidogo kwa sababu sikutaka mambo ya kulaumiwa kwamba natengeneza mirengo.
Ndio.
Tukaenda huko tukafanya ward level, tukafanya branch level.
Ndio.
Tulipofanya branch level sote tulikuwa tumekubaliana kwamba branches zote zimefanya uchaguzi vizuri. Na nilikuwa kando.
Ndio.
Lakini na mimi nikasema sasa na mimi pia niko na mwanachama wa ODM.
Ndio.
Na tunafanya uchaguzi mpya. Mimi ni naibu wa kitaifa wa chama cha ODM.
Ndio.
Lakini pia nilikuwa na ari ya kuongoza chama katika county level.
Ndio.
Ili nikijenge.
Ndio.
So nikasimama. Niliposimama watu wengine ambao wamejifanya ni ODM sana wakawa na candidate wao. Na tukawashinda kwa kura 48 na 17.
Ndio.
Sasa wamesema hivyo kama tujashinda basi uchaguzi hujafanyika vizuri. Nashukuru kwa sababu tuko na internal dispute resolution mechanism internal ya ODM.
Ndio.
So mambo yameenda kwa tribunal. Tumeweka kesi yao, tumewajibu.
Ndio.
Tunangojea nini verdict. Vile itakavyotoka sisi tuko tayari.
Ndio.
Wakisema turegelee leo huo uchaguzi, tutauregelea na bado tutashinda.
Ndio. Ndio.
Hata turegelee mara 100 bado tutashinda. Na sisi tuna vita na mtu.
Ndio.
Tunasema kushindwa, kubali kushindwa. Lakini hii kudorora kwa chama cha ODM Taita Taveta ni kwa sababu ya hao makateli wachache.
Ndio. Kweli. Hao makateli kina nani? Manake umezungumzia sana makateli hao.
Ni makateli, kila mtu anawajua.
Mimi siwajui.
Sitaki kuwataja kwa sababu hawana fursa ya kujibu hapa.
Ndio.
Lakini wanajulikana na hao ndo wamepelekea chama cha ODM kuisha, kwa sababu chama kikubwa cha ODM ambacho kinashindana na vyama vipya kama PA. PA iko na wajumbe watano waliochaguliwa.
Ndio.
ODM iko na wajumbe watano. Sasa hiyo chama imekufa. So afadhali tutafute mbinu za kuifufua.
Ndio.
Na mbinu ya kwanza kuifufua ni kuwatoa kwa hao makateli. Maana kila mtu anawaogopa.
Ndio.
Unataka kuwa MCA, unasema fulani yako pale, Unataka kuwa mbunge lakini fulani yako pale.
Ndio.
Sasa nataka kuwapatia hope wananchi wa Taita Taveta na wanasiasa.
Ndio.
Kwamba tukishamaliza hii hurdle hii, nikiwa confirmed kama chair wa ODM, basi wabunge waje wasimame na ODM.
Ndio.
Ma MCAs waje wasimame na ODM, woman rep, magavana waje wengi.
Ndio.
Maana this is the party of the future.
Ndio.
Na inapendwa na watu. Shida tu ni huo uongozi ambao nataka kurectify.
Ndio.
Na uzuri mimi I'm soft spoken, lakini I'm very firm in my decisions.
Ndio.
I'm very firm in my resolve. Nikisema kwamba mimi nataka kwenda hii barabara, tunaenda hivyo hivyo. As long as it's the correct way.
Ndio.
Hata nikiwa peke yangu hakuna mtu nyuma. Naenda hivyo hivyo. Lakini uzuri watu wengi wa ODM walivyosikia nimeshinda, wote wakasema tunarudi ODM, tunarudi ODM.
Ndio.
Na hivi tukishamaliza hii kesi, tunaanza mchakato sasa kukutana kila ward na kuregister members ambao walitoka kwenda kwa vyama vingine, lakini hawajapata hope, tuwaregeshe kwa ODM, tuchenge chama ya ODM manake ndio chama ya future.
Ndio. Okay. Senator Mwaruma, tuzungumzie kuhusiana na chama cha ODM vile vile kushirikiana na chama tawala cha UDA chake Rais William Ruto. Na tunakumbuka kwamba ulikuwa katika mstari wa mbele kusema kwamba hautafanya kazi kivyovyote vile na UDA, lakini baada ule ushirikiano, na kwa mara ya kwanza tulikuona katika ile hafla ya rais ya mwisho katika kaunti ya Taita Taveta, ulihudhuria hiyo hafla hapa mjini Voi. Lakini wananchi wa kaunti ya Taita Taveta, hususan wale ambao wamekuwa wakipigia chama cha ODM kura, wanauliza hii broad base kama Taita Taveta tumefaidika namna gani?
Nafikiri broad based kwanza ilikuwa ni kuweka jahazi ambalo lilikuwa limepigwa na dhoruba, kulituliza.
Ndio. Ndio.
Majenzi walipokuja wakalalamika 2024, na walilalamika yale mambo walikuwa wanalalamikia ni yale yale sisi kama Azimio tulikuwa tunalalamikia 2023, ambayo ni mfumuko wa bei na kuwekewa ushuru mwingi na Zakayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo wakalia sana, na kwa mara ya kwanza wakaingia bunge ya Kenya, na tukaona kama wameingia bunge ya Kenya basi hapo wameenda mbali sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ilikuwa ni Kenya inaenda katika kuanguka, na hakuna mtu anataka Kenya ianguke.
Ndio.
Kwa hekima ya baba Raila Amolo Odinga akasema aungane na Ruto kwa kuweka Kenya kwanza, ya kwamba tusipokuwa na Kenya hata haya mambo yote ambayo tunapigania kama demokrasia, kama justice ama watu kupata haki yao na nini, hawatapata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kwanza ilikuwa ni ile mashua ama meli itulizwe. Wakati meli imetulizwa na kukawa na mkataba wa mambo 10 ya kufanya, kulipa fidia, ugatuzi ulindwe na mambo kadha wa kadha.
Ndio. Ndio.
Kwenda mbele, mimi niliona watu wameenda overboard, wanasiasa wengine ambao wanasema sisi tuko kwa broad based na kwa hivyo ni Ruto two term.
Ndio.
Sasa sisi watu wengine ambao tunaamini sheria tukarudi nyuma kidogo, tukasema hey, just a minute. Tulisema hii broad based ni ya kuangalia haya masuala 10. Katika haya masuala 10 hakuna masuala ya two term. Sasa hii two term imetokea wapi? Maana wabunge wanakimbia huko, wanaongea, wanaongea, wanasema huyu sasa tutamsupport, ndio atarudi president. Na nashukuru juzi Raila aliwauliza, nani aliwaambia kwamba ODM haitakuwa na mgombeaji wa urais?
Ndio.
Hapo ndo wakafanya nini? Wakatulia. Masuala ya chama na kupitisha masuala ya chama kuna mbinu zake. Kama ni proposal imetoka labda kwa Central Management Committee ambayo kuna watu wachache tu kama 10, 15, chaired by party leader Raila Amolo Odinga.
Ndio. Ndio.
Ikitoa wazo lazima lije kwa National Executive Council ambayo mimi naketi NEC ya chama, nikiwa vice chairman wa chama.
Ndio.
Ikitoka hapo lazima iende kwa National Governing Council ndio ifanye nini, ndio ipite.
Council. Ndio.
Lakini hilo swala lilitoka kule la hata ilikuwa tuungane kabisa labda na UDM, ikashindikana kwa NEC. Watu wa NEC wakasema hapana. Parliamentary group ikasema hapana.
Hapana.
Sasa kama haijapita na haijakuja kwa NGC ambao ni machairman wa county zote, wa branch zote, waitwe huko kwa NGC wapitishe.
Ndio.
Kama hawajapitisha hilo, hatutasema kwamba tuna support fulani 2027.
Ndio.
Na mimi sisemi kwamba siwezi support Ruto, naweza msupport, lakini mpaka ni convince.
Hata chama yangu ya ODM ikisema kwamba ita support Ruto 2027, na mimi sijakuwa convinced kumsupport, sitamsupport. Kwa sababu gani? Hapa kuna maswala Taita Taveta ambayo alisema atafanya na hajafanya. Hii mzima tu. Alisema tendering imefanyika, ni siasa kidogo tukiingia tunaanza.
Ndio.
Kwani haya maji hao Wataita na Wataveta hao si watu ambao wanahitaji maji? Maji yajae Taita Taveta, watu walime na watu wakunywe.
Ndio.
40 billion ni pesa gani?
Ndio.
Ya kusaidia watu wa Taita Taveta. Na si Taita Taveta peke yake, itasaidia pia Kwale. Itasaidia pia Kilifi upande wa Marekani.
Ndio.
Itasaidia pia Mombasa. Sasa kuwekewa hiyo 40 billion kwa huu ukanda wote, maji yatolewe mzima tu, kuna shida gani? It is very dehumanizing na ni kabisa ni madharau makubwa.
Ndio.
Kwamba maji yanaweza tolewa mzima tu kutumia pipeline ya Kenya Pipeline iende mpaka Mombasa. Na watu hapa hapa hawana maji. So hiyo kama hajaweka na msupport namna gani? Number 2, yeye mwenyewe alisema na mdomo wake bila kuulizwa. Tutapatia Tsavo 50-50 revenue sharing formula.
Ndio.
Imekuja? Haijakuja.
Ndio.
So ile watu wa Taita Taveta wanataka ni maji, wanataka mashamba na wanajua mashida zao. Pia wanataka ile 5% ambayo inatoka mbuga za wanyama.
Ndio.
Wewe ukija kujenga manyumba, hatukukulizia manyumba.
Ndio.
Ukija kujenga masoko, hatujakuulizia masoko. Utafanya mambo yako, lakini yale ambayo tulikuambia sisi ufanye na pesa yetu na ushuru wetu, ukifanya mambo yako tofauti, hiyo ni shida yako.
Ndio.
Kwa sababu nimesema nguvu za uongozi zinatoka kwa mwananchi na pesa pia inatoka kwa mwananchi.
Ndio.
Kwa ushuru wake. Kwa hivyo nguvu za uongozi na ushuru wake unatakana utumike kutengeneza mzima tu.
Ndio.
Utumike kujenga barabara. Kama hujajenga hizo, hii mambo mengine yote kufanya ya masoko, hii mambo mengine ukifanya sijui ya housing, hayo ni yako.
Ndio.
Na unajua vile una profit.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
So mimi nasema unless mtu aniconvince kwamba kulikuwa hivi na serikali za awamu zile zingine, huyu amebadilisha hivi, na wananchi wangu kwanza wakubali kwamba hiyo ndio barabara tunaenda.
Ndio.
Wakishakubali wanaambia bwana wewe sasa msimamo wako mpaka ubadilishe kidogo, maana sisi tumeona maendeleo na tunataka kufuatana na huyu bwana. Tutaenda. Lakini kama hajasema hivyo, mimi hapo siko.
Manake ni swali hili ambalo najiuliza. Umesema kwamba unahitaji kuwa convinced na Ruto, chama pia kama kitataka labda kama 2027 wameamua ni Mheshimiwa Rais William Ruto, lazima vile vile kiko convince ku support. Labda chama Ruto haja ku convince, lakini chama kimekuwa convinced kwamba kinataka kumuunga mkono. Na wewe ni mwanachama ya ODM, wewe ni vice chair wa national wa masuala ya ODM, itakuwaje mheshimiwa?
Sasa unajua nimekuambia kuna mambo jinsi mambo yanapitishwa kwa chama cha ODM.
Ndio.
Yakianzia kama ni Central Management Committee, ikija NEC na ije kwa NGC na ipitishwe.
Ndio.
Sasa hapo hatujafikia. We'll cross the bridge when we reach it.
When you reach it.
Sasa hivi siwezi sema.
Okay. Asante sana Senator Mwaruma. Msikilizaji, nataka nikupatie dakika chache manake muda umetupa kisogo sana. Kuna SMS kadha wa kadhaa hapa ambazo nitakuwa naziangalia, lakini niangalie simu hapa 01137702 66. Swali lako kwa Senator, SMS 0113719439. Vile vile itakuwa ni jambo la busara tena zaidi. Nataka kuangalia jumbe hapa manake zimeingia hapa. Nasema asante sana Senator kwa kufungua macho. MCA waache kutuambia wanafanya miradi, wafanye primary oversight na waache kulaumu Senator wakati wao ndio wamepoteza ramani. Asante Senator kwa kazi nzuri wanafanya, na kulingana na hesabu ulipiga hapo na yasikia na okay, unatosha kuwa governor. Sasa anasema senior MP Voi. Sijui huyu senior MP Voi ni nani, hamna wasiwasi. Tumsikilize Frank Lampard hapa, ni mwanachama ODM huyu. Frank Lampard.
Kabisa kabisa, umegonga ndipo. Hujambo Mheshimiwa Mwaruma?
Salama Frank.
Asante. Ni Frank Lampard huyu. Kwanza napenda kumpongeza Mheshimiwa Mwaruma ambaye pia ndio chairman wangu wa Taita Taveta, wa chama kikubwa, chama kitamu, chama ambacho hakiishi ladha cha ODM.
Asante.
Kwanza nampongeza kwa kutoa hiyo taswira ya kueleza kuhusu kazi ya senator ni nini.
Ndio.
Nadhani wakati mwingine ndugu yangu Mwanyasi, watu hurusha mawe pasipojua pale unarusha mawe.
Ndio.
Je, unarusha mawe kupata mnyama ama unarusha mawe tu just kupoteza nguvu zako? Ninaona Mheshimiwa Mwaruma yale ambaye amejaribu kutueleza, manake elimu ni ya muhimu zaidi.
Ndio.
Posta najaribu kusema hivi ndugu yangu Mwanyasi, kama unasikiza.
Nakupata kabisa.
Kwanza mimi kama mwanachama halisi wa chama cha ODM, umeuliza seneta wangu kwamba wale makateli haki anawajua awaseme. Nataka kusema kwamba hata bila shaka Mungu mwenyewe anawajua.
Ndio.
Kwa hivyo ni ombi langu kwamba najua Mwaruma senator atareform hiki chama cha Taita Taveta kurudi chama kama vile kilivyokuwa zamani.
Ndio.
Na tukaweze kuwa na viongozi wote kuanzia governor mpaka MCA.
Okay.
Na mimi kitu ambacho najaribu kuomba wa Taita na Taveta, mtoto kama amehitimu na kidato cha 4 anatakana apelekwe university direct, si kumrejesha darasa la kwanza.
Okay.
Mwaruma ametosha.
Okay. Asante sana Frank Lampard vile vile yake alikuwa ni kutoa maoni. Good morning Sifa FM, salimia sana senator wangu na Governor 2B Mwaruma, mwambia kazi nzuri kwake. Mimi napongeza tu kipindi. Peter Mwanzi ODM kutoka Ronge Juu, asante sana Sifa. Hello.
Halo Sifa.
Yes.
Mwanyasi.
Yes.
William Mwagodi.
Karibu sana William Mwagodi, swali lako kwa senator.
Mimi tu nadhani naulizia ni kwamba tu hii chama itakana iwe very strong. Na mimi hiyo chama ilikuwa very strong. Na vile amewekwa kama mwenyekiti, mimi sio chama nyingine, mimi nataka hiyo hiyo chama.
Okay.
Alafu kingine nasema ni kwamba asante sana kwa yeye kutetea ugatuzi. Unajua kazi yake ni kutetea ugatuzi. Watu waelewe kwamba kazi ya senator si kuja kufanya hapa mashinani. Yeye kazi yake tu ni kutetea ugatuzi ili mwananchi wa kawaida afaidike. Msalimie sana.
Haya, ashasalimika William Mwagodi. Maoni vile vile anasema, nauliza Mwaruma amesema analeta pesa za kutosha tangu kuja ugatuzi. Naona anashinikiza kidole cha lawama kwa gavana kwa ustali maendeleo ya kaunti yetu na mengineyo. Je, yeye ako na umoja wa gavana ama ni wale wa kusema amechoka kula mfupa anaendea mnofu? Maana kuna chuki inaendelea hapo, wanalaumu gavana, hospitali na kadhalika. Okay. Pili, kweli Mwaruma anawania kiti cha ugavana? Ni swali ambalo nimelitenga kwa ajili ya mwisho, nitaliuliza hilo swali. Shikilia tu papo hapo. Na je, atafanya maendeleo gani kwa kaunti? Bila shaka hilo swali atakuwa nalijibu. Shikilia tu papo hapo. First Engineer kutoka kule maeneo ya Mwatate anasema ya tatu, nimesikia kwa hiyo sauti imecheza hapo ya mama Haika ati wamechoka, hawezi kwenda Moi Hospital, wamechoka. Kama wao wamechoka na wako karibu sana na Rais Ruto, je, wao wanaenda hospitali gani? Haya, sawa. Nauliza, lawama zote zinashinikizwa kwa mheshimiwa gavana. Je, hawa watu wao wanasemaje kuhusiana na maendeleo wakiwa katika kiti? Asante sana First Engineer, shikilia tu papo hapo. Aha. Napongeza mgeni wetu hapo studioni kwa mawaidha yake. Swali langu ni kuhusu minara za mawasiliano ambazo ziko kwa kaunti ndogo ya Wundanyi maeneo ya Vuria. Je, zinasaidia kaunti yetu kulipa ushiri missionary? Haya, sawa sawa. Sasa tunataka tujibu hayo maswali na mengi naona yamekuwa tu ni maoni. Sasa kwa ujumla tu labda utazungumziaje kuhusiana na masuala ambayo yamekuwa yakizungumziwa?
Yeah, maybe hatunyoshei kidole cha lawama gavana kwa kutokuwa na maendeleo.
Ndio.
Kwa sababu saa zingine ni utepetevu wa wafanyikazi wa serikali, mawaziri ambao waajiri.
Ndio.
Lakini katika County Government Act inaita governor CEO, Chief Executive Officer.
Ndio.
Kwa hivyo yeye kama kuna mahali kuna fail, basi gavana lazima atachukua hilo jukumu. Na nashukuru kwa sababu juzi court ilipitisha ya kwamba, unajua kitambo kama kuna shida procurement, magavana walikuwa wanasema procurement si mimi ninafanya, si mimi nanunua vitu, ni maofisa wangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi nisilaumiwe. Lakini koti imesema kwa sababu governor ni CEO, kukiwa kuna utepetevu wa utendakazi wa hao procurement officers, finance officers, basi lawama inakuwa direct kwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nashukuru kwa sababu hiyo, tukiwa katika Public Accounts Committee, kama kuna shida imefanyika ya utepetevu ama wizi wa pesa, basi governor atachukuliwa hatua.
Ndio. Hatua.
Hatulaumu governor na kwamba hatuna lolote la kufanya. Lakini katika position yangu kama senator, si sign checks.
Ndio.
Kwa hivyo kitu nitaelezea watu kwamba ingefanyika hivi, lakini kama haifanyiki ni makosa.
Ndio.
Otherwise kuna mtu ameongea mambo ya minofu. Minofu ni sawa na ni neno ambalo nilitumia, labda nilitumia as over emphatic. Lakini ni kusema kwamba pale niko usaidizi wangu ni kidogo sana.
Ndio.
Kwa sababu natumia resources zangu mwenyewe kusaidia watu. Lakini tukienda kule mbele, at least kuna pesa ya kufanyia watu miradi na kufanyia watu maendeleo.
Ndio.
Nilipotumia hiyo imagery ya mnofu, nafikiri kuna watu ambao hawakuelewa vizuri, lakini ni kwamba ni ukosefu wa pesa za kufanya maendeleo. Na wakisema kwamba naenda ile kwenda kula labda vitu kula pesa ya serikali, na waulize hivi, hii pesa nimetumia yote yangu ya kusomesha watoto.
Ndio.
Ni kwa nini itakuwa kwamba sasa nikipewa ile ya serikali nitaitumia?
Ndio.
Ni kwamba kama ninaweza tumia yangu kwa watu wengine, nikipewa serikali pia siwezi ikula.
Ndio.
Hiyo ndio naweza waambia. Kwa hivyo neno la mnofu limetumika na maadui wangu wa kisiasa, lakini nawaambia ni kwamba ni pesa ya maendeleo ambayo tutaitumia kufanya maendeleo. Maana sasa hizi hapa tuko hakuna pesa kufanya nini?
Maendeleo.
Maendeleo. Na ni kweli seneta hajapatiwa mgao wote wa kufanya maendeleo. Yeah.
Senator Mwaruma, nataka kuuliza swali ambalo limeulizwa na wengi hapa, lakini aliuliza kitofauti. Manake umetangaza rasmi kwamba unataka kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, na ulizungumza ukasema kiti cha useneta ni kiti cha umaskini. Ulizungumza na kuna video ambayo ulinakiliwa. Sijui ulimaanisha vipi Mheshimiwa Seneta kwamba kiti cha useneta ni cha umaskini, ndio maana unataka kuendea katika kiti cha ugavana?
Na wale nilikuwa nawaambia, context yake ilikuwa ni kwamba ni watu wamenisaidia na wakanisupport.
Ndio. Ndio.
Na nilikuwa naongea na walimu. Nikawaambia kwamba hiki kiti imenichagua hakina pesa.
Ndio.
Kama hakina pesa maybe kimaelezo nasema ni
Pesa yako ya mshahara ama ni pesa ya kufanya maendeleo?
Hakina pesa ya kufanya maendeleo.
Aha.
Na nikakiita kiti cha umaskini.
Ndio.
Kwa sababu kama hakuna pesa si ni kiti cha umaskini. Lakini pale tunakoenda, kama unaona sija meet expectations zako, ni kwa sababu kiti yenyewe ambayo niko nayo haina pesa.
Ndio.
Na haina maana uniunge mkono kwa kiti ambacho hakina pesa na sasa inaendea kiti ambacho kina pesa ya kufanya miradi, alafu uondoke.
Ndio.
Na nilikuwa naangalia zile opportunities ambazo ziko na kaunti yetu imekataa kuzitimiza ili kusaidia wananchi wetu.
Ndio.
Mwaka uliopita 2024, no, early this year, around March, nilikuwa Kwale.
Ndio.
Na Fatuma Achani akawa anasema kwamba nimepatia kampuni 42 miradi ya kutengeneza ECD centers.
Ndio.
Na ECD center moja ni 7.5 million.
Ndio.
Na amepatia kina mama. Vikundi vya kina mama ambao ni kina mama wajane na single mothers wafanye huo mradi. Ukifanya mradi wa 7.5 million, faida yako ni kama 1.7 million, na ukitoa tax maybe around 200,000 unabakia na 1.5 million.
Ndio.
Je, group ikibakia na 1.5 million kama wanafanya table banking ama whatever they're doing, so watasaidia watu wao.
Ndio.
Watasaidia watu wao kulipa fees. Kama kuna basari inakuja ya CDF na basari maybe ya county, wao pia watakuwa na basari zao kuangalia kina mama ambao wameachwa na mabwana zao ama ni single mothers na hawajiwezi, waende shuleni.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nilikuwa nimesema hiki kiti hakina pesa, lakini kile kingine kina nini? Kina pesa. Pesa zangu mwenyewe mimi zinanitosha.
Ndio.
Zinanitosha kwa sababu mimi sijajiweka juu. Vile vile nilikuwa mwalimu, niko vile vile. Na ile pesa yote extra ambayo ninapata natumia kupatia wananchi na kufanya charity work.
Ndio.
Ndio maana naona nasomesha watoto wengi. Hakuna mtu mbunge, governor, hata labda president Kenya ambaye ametumia pesa yake ya mshahara na allowances kusomesha watoto.
Ndio.
Hakuna. Na hata nafanya biashara, nilikuwa na FH inatoa ndizi Taveta inapeleka Mombasa.
Ndio.
Ile profit ninapata nalipa hiyo FH nilikuwa nimeikopa, na zingine nafanya nini? Nalipa fee ya watoto.
Ndio.
Kule Mombasa nilichukua model ya hii inaitwa Red Cross Society of Kenya. Wako na hoteli pale Nairobi ambao wanatumia kufanya nini? Ku raise funds.
Ndio.
Hata mimi nilikopa pesa nikajenga ka hoteli kadogo. Ile funds profit yote ambayo napata natumia kusomesha watoto.
Ndio.
So there's no way naweza sema kwamba pesa yangu natumia yote pamoja na biashara zangu kusomesha watu alafu nije kukula ya wananchi. Pesa yao iko safe, mimi nikiingia huko Pesa yao iko safe sana.
Ndio.
Na mambo ya ugavana ni kweli nasimama ugavana kwa sababu ile lawama ambayo nimepatiwa kwamba unaleta pesa lakini hauisimamii itumike isaidie wananchi. Mimi experience yangu ya kukaa katika Public Accounts Committee 2027 itakuwa miaka 10.
Ndio.
Najua ile pesa magatuzi yameweza kufanya na ile pesa kidogo anapata. Kuna magatuzi anapata pesa chini yetu na wako na tarmac roads.
Ndio.
So kama wako na tarmac roads, mahospitali mazuri, kuna ICU na kila kitu. Kuna haja gani watu waendelee kupata shida na hospitali ambazo hazifai, ziko duni, mpaka tunaenda Makindu, tunaenda Tanzania. Kuna mtu anataka ICU, kuna mtu anakimbizwa Mombasa, wanaambiwa Coast General imejaa, mpaka wanaenda kupata ICU Msambweni ama Kilifi.
Ndio.
Na tunaweza pata hizo ICU hapa Taita Taveta. So wacha mimi niingie, Mungu akiniweka salama, wananchi nao wakikubaliana na mimi, nikiingia tutawafanyia mambo.
Ndio. Right. Asante sana Senator Sifa. Salimia Senator, nauliza yeye wakati amechaguliwa mwenyekiti wa ODM kuna wale wamelalamika hawajaridhika na je hiyo uchaguzi, anasemaje kuhusu hilo? Kama kawaida ya ODM kutumia mlango wa nyuma, nafikiri ni swali ambalo Mheshimiwa Senator ashalijibu. Tumsikilize huyu anasemaje Sifa. Hello.
Hello, Sifa.
Yes.
Mimi niko kutoka Mtarara.
Yes.
Mimi nataka kumpongeza hiyo seneta anaongea hapo hivyo.
Okay.
Ako mbele sana.
Asante sana David Mbugua anasema nauliza swali lingine, je, ODM imejiunga na serikali ya broad based, na ile ODM ya kina Sifuna ni gani? Nafikiri amezungumzia kuhusiana na broad based, labda atatueleza ile ya kina Sifuna ni gani kwa muda usio mrefu. Alafu anasema alafu juzi utafiti nasema Wakenya wengi hawajapenda muungano wa broad based na wakasema chama cha UDA iko juu kuliko ya ODM, yeye anasemaje? Alafu matamshi aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, je, kuna ukweli hapo ama atasemaje? Okay, uliza Senator, imekuwaje Tana River ambayo mapato yao inategemea mifugo imewashinda kwa ukusanyaji ushuru? Bashiri huyo vile vile kutoka Mwatate. Aha, okay. Alafu wakati wakilishi wadi walikuwa wanalumbana, mbona yeye na governor wamenyamaza? Tena wanafaa kupunguza wafanyikazi wa kaunti endapo pesa nyingi zinaenda kwa mshahara. Alafu wale wanafanya miradi ya kushirikiana na kaunti wanasemaje? Ni stress juu ya malipo ya kaunti kuchelewa. Asante sana Bashir kwa jumbe hizo. Nafikiri kuna swali hapo ambayo ameuliza kuhusiana na ma MCAs walipokuwa nalumbana, tuliona bunge ni kama lilipasuka pande nyingine ya speaker, pande nyingine ilikuwa naongozwa na mwakilishi wadi wa Ronge Mheshimiwa Dorcas Mulugo, na vile vile tukaona kwanza in fact viti vyao vikawa declared vacant na kile cha Mbogoni. Labda vile vile unaweza semaje kuhusiana na hayo Senator?
Unajua Senate Assembly, National Assembly na County Assembly ni nyumba ambazo ziko independent.
Ndio.
Hakuna nyumba inaweza ingilia nyumba ingine.
Ndio.
Inaweza ingilia tu labda Senate kwa kamati ya devolution iingilie mambo ya assembly.
Ndio.
Lakini ni lazima ifikie mahali ya kwamba sheria haifuatwi. Lakini ikiwa sheria inafuatwa na standing orders zinafuatiliwa, then Senate itaona ugumu kidogo ya kuingilia.
Ndio.
Hakuna mtu alini approach kuingilia ile shida ambayo ilikuwa pale.
Ndio.
Kulikuwa na kwanza na impeachment ya speaker na speaker akaenda kotini.
Ndio.
Mambo ambayo yako kotini hayawezi kuja Senate.
Ndio.
Hapo ningekuwa nimeingilia. Hao mabwana pia ambao walitolewa pia walienda kotini, na koti pia issue ikishaenda kotini ni ngumu sana kwa Senate kuingilia.
Ndio.
Ile ambayo tunaingilia ni kama ile ilikuwa ya Nyamira, ambao kulikuwa na bunge imegawanyika mara mbili, nyingine iko kwa hii nyumba ambayo imekuwa gazetted, na speaker ambaye alikuwa impeached akaenda akafungua bunge yake ingine huko kwa mgomba
Ndio. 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 Kaendeleza vikao kule.
akagazeti akaendelea vikao huko, na yule gavana alikuwa pale akawa anapeleka miswada hata budget kwa ile bunge ambayo iko huko kwa migomba huko ndani.
Ndio, kwa hilo bunge ingine.
Sasa ilibidi Senate iingilie, lakini hii haikufikia level ya malumbano ama shida ambayo ingetaka labda maseneta waingilie.
Ndio. Ndio.
Ni vile hatuwezi sema kwamba sikuingilia kabisa, lakini chini chini bado huwa tunaongea na tunaulizana hapa tutafanya nini, tunafanya nini, lakini siku escalate mpaka kwa public. Lakini nimekuwa naongea na hao watu Na najua umoja na uwiano utakuwa karibuni.
Okay. Senator, muda wetu umetupa kisogo sana, lakini kuna swala muhimu hapa naona imeulizwa. Uliza mheshimiwa, vipi kuhusu ufisadi bungeni, upo haupo? Tulisikia mambo ya ufisadi, Rais William Ruto akizungumza kuhusiana na bunge la seneta, bunge la kitaifa, kwamba kuna ufisadi, kuna watu wanaitwa wa welfare pale katika
Bunge. Hata mimi nilisikia na akaja alisema nafikiri mara kwanza akiwa Homa Bay.
Ndio.
Na akaja akarejelea wakati tukiwa na parliamentary group na KBC College, KCB College huko Karen.
Ndio. Ndio.
Na nakumbuka watu walisema hatutaki chakula yako, hatutaki mambo yote, sisi tunataka kwenda nyumbani.
Ndio.
Hakuna resolution tunafanya kwa mkutano.
Kweli.
Mtu akisema kwamba ako na control ya asasi zote za usalama za kitaifa, na uje huku ukisema kwamba kuna ufisadi bungeni, huo ufisadi kama unaujua umefanya nini na proof ni gani?
Ndio. Ndio.
Yeye tuelekeze ni huyu na huyu na huyu ndio mfisadi, hao ndio walipewa pesa na huyu.
Ndio.
Yule wa kutoa pesa ya kuhonga na yule ambaye alihongwa wote ni wafisadi, natakana wapeleke wapi?
Ndio.
Wafungulie mashtaka. Mpaka leo sijasikia mtu ameshikwa.
Yule aliyetoa na yule aliyepokea.
So yeye sijaona mtu ameshikwa yoyote.
Ndio.
Sasa yule bwana na yeye kama kuna kitu amesema na nyinyi mnataka kuamini, mimi nashangaa sana. Maana vile vitu anasema kama yeye anasema, kama yeye ndo amesema basi hiyo ni uongo. Na sijui mlianza kumwamini lini? Kama mtu ameambia juzi hapa 50-50 revenue sharing formula na haijakuja. Mzima tu itaanza na haijakuja. Mtaamini mtu kama huyo namna gani? Mimi nafikiri hiyo ilikuwa ni mambo yake anaongea, na kuna asasi za usalama na za kila za uchunguzi, wachunguze, washike hao watu.
Ndio.
Kama hawajawashika bado tuta take seriously. Lakini mimi bunge najua bunge linafanya kazi yake.
Ndio.
At least kama kuna pesa inaenda huko mimi sijaipata, na mimi niko msafi kama pamba.
Right. Senator, tunataka nikupatie dakika 2 tu za maneno yako ya mwisho kumalizia.
Mimi napenda kusema hivi ya kwamba wananchi wetu wadumishe uzalendo.
Ndio.
Na mambo ya kuwa careless na kusema kwamba sisi hatujali, pesa ikitumika vizuri vibaya ni shida yao.
Ndio.
Lazima tuwe na hasira kwamba pesa ikitumika vibaya ni pesa yetu.
Ndio.
Kama wewe umeitishwa na umechaguliwa katika maybe project management committee ya mradi wa ward na mradi wa CDF ama mradi wowote wa serikali, tafadhali kitu ya kwanza ya kuitisha, itisha BQ. BQ ile ndio inakuonyesha scope of work. Kama ni holi na jengo, inatakana kuwa na tangi, inatakana kuwa na choo, vitu zote zikamilike, ndio sign certificate ya kupeleka kulipwa.
Ndio. Ndio.
Usipofanya hivyo, usipoumwa na ushuru wako, tutakuwa tunapata road kila wakati, tutakuwa tunapata kazi hazifanyiki vizuri.
Ndio.
Hata mabarabara nimeona nyingi zinatengenezwa, baada ya mwaka mmoja miaka mbili zimetoa waya. Holi zinajengwa, natakana kuwa na tangi la maji na choo.
Ndio.
Hakuna choo, holi iko na hakuna choo. Na watu walikuwa project management committee walikuwa hapo, lakini MCA ama waziri husika hajatoa BQ. Kama kuna BQ imetolewa kwa mradi na unafanyika, ita seneta wako, mwambie hapo mradi unafanya na hauna BQ, tutausimamisha, twende kotini kwanza.
Ndio.
Kama seneta haita nani itaweza kuingilia, twende kotini tusimame ili mradi ujulikane kabisa scope yake ni gani, kama darasa ni size gani, kila mtu ajue, ili tupate nini, value for money.
Ndio.
Na ukiona mahali kuna pesa labda inapotea ama itapotea, nielekeze.
Ndio.
Labda kama ni ushuru ukusanywi vizuri Voi, nielekeze.
Ndio.
Labda kama ni hospitalini unaambiwa ulipe pesa cash, nielekeze. So mimi nataka watu wawe wazalendo. Huu ugatuzi ni wetu, tuulinde. Hii pesa ni ushuru wetu. Ukisema tunarusha mkono tuseme tumejiuzulu, hiyo si vizuri. La mwisho, uandikishaji wa kura umeanza leo.
Ndio.
Tunaomba vijana wetu majenzi watoke wajiandikishe, maana huu ndo wakati wa kujiandikisha ili 2027 tutoe watu wengine na tuweke watu wengine, na wale ambao wamefanya kazi vizuri wanataka kuendelea wapewe nafasi zao. Lakini kuna wale ambao wameudhi watu, 2027 is a day of reckoning.
Asante sana Mheshimiwa Senator Johnes Mwaruma kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza na wasikilizaji wetu vile vile na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, na wingi wa matumaini kwamba wamejifunza mengi na wamepata kuelewa mengi tena zaidi. Wakati mwingine tukiwa na wakati mwingine Senator, tutakuita tuje kuangazia masuala mengine zaidi.